Unapoushukia mwaka huu, unapaswa kuushukia mwaka huu kwa imani na tumaini kubwa. Miezi yake, wiki zake na siku zake, uingie kila siku ukiwa na tumaini. Ushuke kama ng'ombe ashukavyo kwenda bondeni. Ng'ombe anaposhuka kwenda bondeni, anakuwa na tumaini la kupata malisho, anakuwa na tumaini la kupata maji. Kwa hiyo anashuka kwa nguvu akiwa na imani na moyo wake unakuwa unawaka moto kwamba hakika nitafanikiwa niendako. Na wewe ufanye hivyo unaposhukia mwaka huu. Ukisoma kutoka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 63 aya ya 14, tunaandikiwa maneno haya: kama ng'ombe washukavyo bondeni, Roho ya Bwana akawastarehesha, ndivyo ulivyowaongoza watu wako, ili ujifanyie jina lenye utukufu. Kwa hiyo siku zote Mungu hutuongoza katika maisha. Usipate mashaka ya nini utakutana nayo mbele ya mwaka, lakini uwe na tumaini. Kama ng'ombe anavyoshuka katika bonde akitumainia kupata chakula na maji, vivyo hivyo na wewe ushuke katika miezi ya mwaka huu, katika masiku yote ya mwaka huu, wiki zote za mwaka huu, ukitumaini moyoni mwako ya kwamba Bwana atakutendea mema, Bwana atakufadhili, atakufunika kwa neema yake. Wingu lake litakuwa juu yako. Biblia inasema ndivyo ulivyowaongoza watu wako. Aliwaongoza katika kustarehe, aliwaongoza katika kupata raha, kupata amani. Aliwaongoza waweze kupata mahitaji yao yote katika safari nzima. Na wewe moyoni mwako jifunge imani hiyo. Ujue hakika ya kwamba Mungu atakuongoza katika mwaka huu, nawe utapata kustarehe katika mwaka, utapata kufanikiwa katika mwaka, utapata kushinda katika mwaka. Neema yake itakufunika kila upande unaokwenda. Baraka za Bwana zitatembea pamoja na wewe. Ukishuka kwenye biashara, shuka kama ng'ombe aendaye bondeni kupata malisho. Ukishuka kwenye kazi za ofisi yako, shuka kama ng'ombe aendaye bondeni kupata malisho. Ukishuka kwenye mashamba, kwenye mabanda ya mifugo, shuka kama ng'ombe aendaye bondeni. Ndani yako kuwe na tumaini la kwamba Bwana atanipa riziki za namna mbalimbali katika kila mahali ninapopaelekea. Uwe na tumaini na imani ndani ya kwamba Mungu atakufunika kwa wingi wa neema yake na baraka yake itatembea pamoja nawe kwa namna ya ajabu. Usife moyo, usivunjike moyo. Mapito yanayotokea katikati si kitu, kwa sababu Roho wa Bwana anakuongoza. Nao utashinda na kufanikiwa katika mwaka huu. Baraka ya Bwana itasimama nawe kwa namna ya ajabu. Na tuombe. Bwana Yesu, tunaliadhimisha jina lako. Asante kwa zawadi nzuri ya mwaka umetupa. Tena zawadi nzuri ya Roho Mtakatifu wa kutuongoza njiani tuendapo. Kwa sababu hiyo Bwana, tunaishukia miezi ya mwaka huu kama ng'ombe ashukavyo bondeni. Tena Bwana, tunaiendea kila wiki, kila siku kwa tumaini kubwa, tukiwa na uhakika wa ushindi ndani yetu. Mwangalie mtumishi wako huyu Bwana, ukampe neema. Fadhili zako zisimame pamoja naye, ukamsaidie, ukamfunike kwa uwezo wako, ukamfunike kwa nuru yako. Baraka yako isipunguke kwake hata kidogo. Kila mahali anapoenda umtie nguvu ndani ya moyo wake, aende kwa tumaini na imani. Hiyo nguvu yako iwe juu yake. Uweza wako ukamfunike kwa namna ya ajabu. Wewe Bwana ukamtetee katika jina la Yesu. Maeneo yoyote atakayotoka kabisa kwa kujiamini, kwa kuwa na tumaini mbele zako ya kwamba wewe Bwana utamshindia, ukampe ushindi katika maeneo hayo. Kila mahali atakapogeukia kwenda, Bwana ukamfadhili kwa uwezo wako, ukamfadhili kwa wingi wa neema yako, ukamfadhili kwa baraka yako. Usimpungukie mahali popote, e Bwana. Ukaruhusu mwaka huu utoe maji kwa ajili yake, mwaka huu utoe mavazi kwa ajili yake, e Bwana, mwaka huu utoe fedha na mali kwa ajili yake, mwaka huu utoe afya njema kwa ajili yake, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukamfadhili yeye na watoto wake na watu wote katika nyumba yake, ukawafanye kuwa washindi, ukawafanye kuwa imara siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu ubarikiwe, usiache kufuatilia vipindi hivi kila siku saa 1:30 usiku. Amen.